Yes, and welcome to Dr. Mlelwa's lecture again. Na wakati huu kama ilivyo ada, najua tumepotezana kwa wakati mwingi, lakini leo tunaenda kusoma kitu ambacho kinaitwa heat transfer, na ninajua vipande vya nyuma vya heat vilikuwa vina quality ndogo, na baada ya hapo tumefikiria kuongeza quality, na waliosoma baadhi ya vipindi vingine nadhani wameona quality ilivyoongezeka. So wakati huu tunaenda kuendelea na hicho kipengele cha pili kwenye heat, ambapo kipengele cha kwanza tulikuwa tunaangalia properties, zile thermometric properties, mambo yale ya thermometer, zile gas in volume, gas in volume in glass thermometer na thermometer kadha wa kadha ambazo tulikuwa tukiziangalia, thermocouple thermometer, pyrometer, tuliangalia vitu kama hivyo. Sasa wakati huu tunaenda kuangalia kitu ambacho kinaitwa transfer of heat. When we are talking about the transfer of heat, we are talking about nothing, but we are talking about the process or the process of, sorry, but the process of transferring heat from one point of a body to another point, to another what? Another point. Yes, that is what we are talking about. Tunapoongelea transfer of heat tunaongelea msafirisho wa joto, kwa sababu ndio maana hapo nikaongelea kitu ambacho kinaitwa a body, kwamba let's say tuna kitu fulani hapa, a certain mass. Ngoja tufanye kitu kimoja hapa, Yes, napoongelea transfer of heat maana yake naongelea msafirisho wa joto. Yaani hii kikiwa ndo metal, hii ndo hiyo metal. Unaweza kaita ni metal yoyote, ikawa chuma. Sasa mshumaa tutauweka hapa chini, mshumaa tutauweka hapa chini ambao tumewasha moto. Then at the end of the day utakuta ukishika hichi kichuma mwishoni huku unakuta nacho chuma kimekuwa cha moto, wakati tulipopapasha moto ni hapa. Au kwenye lile sufuria kunakochomwa ni huku chini. Huku ndo tumeweka moto wetu, huenda wa gesi au wa mkaa au wa kuni, vyovyote, au wa umeme. Lakini mwisho wa siku kuja kushika kwenye misikio ya sufuria huku, unaikuta ile sufuria nalo limekuwa la moto. Hichi ndio kitu tunachoenda kukiangalia hapa. Tunaangalia joto linasafirishwaje hapa, linasafirishwaje, yani tunachokiangalia. Kwa hicho ni kitu ambacho tulikuwa tunaangalia hapo. So hapo kwenye hicho kipande tunaenda kuangazia hivyo hicho kipande, how transfer of heat is done. Kwa tumeona kwamba tukiwa na sufuria, sufuria letu litapata moto. Yaani tukiwa na sufuria, sufuria letu huku juu litapata moto, ambapo tukiwa tumeweka heat huku chini. Sasa kuna njia ngapi za kusafirisha? Types hizo, how heat is transferred. Yes. How heat, oh sorry. How heat is transferred. So kuna njia ya kwanza ambayo inaitwa by conduction, ambayo ndo main, ndo kubwa kabisa, by conduction. By conduction. Na njia ya pili ndio by convection. By convection. Yaani uzuri wa heat ukisoma leo hivi ukinielewa hivi, na usiponielewa utakuwa na matatizo. Tukishasoma kama hivi na kwa hamna haja ya kwenda kusoma tena, unakuwa umeshaelewa. By radiation, njia ya tatu, by radiation. By radiation. So hii ni njia ya kwanza ambayo inasema by conduction, by convection and by radiation.
Maana inasafirishwa kwa njia ya nini? Tulikuwa nasemeje kwenye Kiswahili? Conduction. Kwa njia ya mnuruliko, sijui kwa njia zinaeleweka eleweka. Hii hapo kwa njia ya radiation, maana kama jua linalofanya kazi ndio inatumika hii. Hii hapa kwenye fridge inayofanya kazi, au tuseme nini? Upozaji wa nyumba, kuna style fulani kwa wazungu inatumika. Nikijaribu kutafuta picha hapa ndo watumia. By conduction ni hii kama tulioiona hapa, jinsi ya kupasha sufuria hapa. Ngoja nikutafutie picha hapo nikuonyeshe hiyo njia by convection. So hiyo hapo ndo method ambayo inaitwa, hiyo ndo method ambayo tuna transfer heat. Sasa tuliongea kuna method ngapi? Tuliongea kuna method ya kwanza by conduction, ndio hii hapa. Unapoona contact hii hapa, hii ndio conduction. Sasa by radiation ile joto, unakuta mtu mkiwa mnaotea moto pale, huendi kushika moto unaushika mikononi moto. Tunaotelea kwa mbali, unafika moto by njia ya radiation. By radiation moto unatufikia. Then tunakuja kwenye njia ya tatu ambayo tulikuwa tunaizungumzia sisi by convection. Maji yanapokuwa yanachemka mule ndani, maji umeweka kwenye sufuria hivi. Kuna maji yako kule juu yale hayakutani moja kwa moja na sufuria, lakini mwisho wa siku yatakuja kupata moto. Yatapateje moto? Yakianza kuchemka, maji yale ya chini yataanza kuwa less denser than yale ambayo yako juu. Kwa yale ambayo yako juu yatashuka chini. Vile yanavyoshuka chini, mengine yanapanda juu, ile ndo convection ile tunaita sasa. Nadhani hapo tumeelewana. Mengine yanapanda juu, mengine yanashuka chini hivyo. Hiyo ndo inaitwa by convection. Hizo ndo method tatu. Unaweza kuchora huo mchoro kwenye notes zako. Usisome Dr. Mlelwa's lecture wakati unaangalia tu vipindi kama unaangalia kina Joti. Lazima uwe na notes, uwe na daftari pembeni sababu hii ni physics bwana. Hii ni physics, humu watu hadisia hadisi. Humu tunaongea fact. Kwa hiyo fact lazima tuziandike then tukaziprove. Kwa hiyo hiyo ndio njia ya kwanza by convection, then by conduction, then by what? Radiation. Kwa hiyo unaweza ukatoa maelezo mengine ambayo unaona yatakuwa yakifaa zaidi. So, then we are going to shift and na tunaenda kuangalia sisi kwa hapa mwanzoni tunachagua kwanza na njia ya kwanza ambayo common inakuwa inaitwa then transfer of heat by conduction. Transfer of heat by conduction. Conduction by conduction. Then sasa kwenye hii transfer of heat by conduction ni kwamba it's the transfer of heat through a solid substance. Yani hatuwezi tuka transfer heat kwenye conduction kama hatutakuwa tuna body. Ndio maana pale mwanzoni nilikucholea. So lazima kitu ambacho ni muhimu lazima kuwa kuna body, a certain body ambayo tutakuwa tuna transfer heat. Kwa hiyo na hii hapa kwenye body hapa hii heat ni kuelekezea mechanism ambayo kwa hiyo lazima kuwa na solid object. Kwa nini unachagua solid object? Kwenye solid object ni sikiliza hapo kwa makini. Kwenye solid object niko kwa chini hapa mkono wa kushoto. Kwenye solid object au let me do something here. Let me draw a certain shape here. Let me draw a certain shape here. Yes, this one. Yes, let me choose this one. Nishachagua hii shape. Then tunachagua solid kwa sababu solid inakuwa na particle ambazo zimekuwa closed together, yani ziko karibu karibu particles. Kwa nachora ile darasa ngapi? La tano sijui la nne lile. La tano. Kwa nasoma mada ya BC. Hiyo ndo mada ya BC, sio mada ya kimiminika, mada ya BC. Tulikuwa nasoma hicho kitu kwamba kuna mada inaitwa mada ya BC. So particles zake ziko karibu sana. Sasa tunajua kitu kwamba temperature is direct proportional. Wao watu wa physics wanaona tunaelewana to kinetic energy. Sasa tukiongeza heat hapa, maana kinetic energy of particles zitaongezeka. So hizi particles zitaanza kuvibrate. Zikaanza kuvibrate, mwisho wa siku zitazalisha joto. Maana unapofanya vibration tunazalisha joto. Na ukisugua mikono hivi unapata joto. So hii heat inasababisha hapa kinetic energy kwenye particles. Hizi particles zinapokuwa zikivibrate zina generate what? Zina generate hiyo heat. Kwa hiyo hiyo ndio njia ya kwanza. Lakini njia ya pili Ni kwamba particles zilikuwa tunazihit zile particle, tukiweka solid object hapo, sorry, tukiweka solid object hapo, tukaweka source of heat chini. Hiyo njia ya kwanza nimekwambia la uandike hapo. Sasa njia ya kwanza hiyo, particles will vibrate. Utanisamee leo spell yangu haiko vizuri sana. Will vibrate. Will vibrate. Sorry, pen yangu nimetoka kuingiza hivi sasa hivi, kwa will vibrate by means of what? By the means of kinetic energy. Means of, utanisamee pen yangu haiko vizuri, of kinetic energy, of kinetic energy. Then njia ya pili tunasema particles zitaanza kufanya collision. Particles will start, naja kuielezea hapo, to collide. Will start to do what? To collide. Utamalizia hapo, peni yangu inanisumbua wewe jamani. Will start to collide. So hiyo hicho ndio kitu ambacho cha pili. Na kuna njia hizo mbili tu. Then sasa kwenye ya pili sasa tukihit hapo, tukahit hiyo object, tukahit hapo, tukahit, tuka apply source of heat. Zile particles ambazo ziko hapa zitaanza ku move, zitaanza kukimbia. Inavyokimbia itamkuta mwenzake mbele, itamgonga. Huyo atamgonga mwenzake. Akimgonga huyo, anapokuwa anakimbia ana generate heat. So ataanza hivyo hivyo, process ikiendelea, mwisho wa siku kinetic energy ita produce heat. Kinetic energy ikiendelea sana, heat itaongezeka, temperature. Yaani kinetic energy is directly proportional to temperature. Directly proportional to what? Temperature. Kinetic energy is directly proportional to temperature. So as we will increase kinetic energy, then the temperature ita what? Ita increase. So ndo maana nakwambia kwamba njia ya pili particle will start to what? To collide. Hii iko directly proportional to hii. Kwa hiyo hiyo kinetic energy of particles baada ya kuhit pale ikiongezeka sana, then also heat will start to increase. Ndio maana sasa mwisho wa siku sababu zina collide, inaenda mbele na mgonga mwenzake, mwisho wa siku ukishuka huku mwishoni mwa chuma huku na chenyewe kimekuwa cha moto. So hizo zilikuwa method, na hapa utaziangalia pia, inabidi uzijue na example of good conductors, ambapo unaenda kuongelea mambo ya copper, wood, wood tena, copper, aluminium na metal zingine, iron. Hizo example of good what conductor, or good what conductor. So hizo good conductor tuzilist nazo, good conductor. Oh, ya kwanza hapo tutakuwa na nini? Tutakuwa na copper. Then tutaandika na nini? Kuna aluminium. Alafu ya tatu tutaweka ati kuna silver ndaika. Then bad conductor, bad what? Bad conductor. Hivi vitu vya kuzingatia, sio sana anaandika vya dini naye Dr. Mlelwa. Na mimi naitwa engineer, yes. Wengine wanaitaga doctor, lakini sio shida. Bad conductor. Yes, kuna nini? Wood. Wood. Andika, yani andaa summary yako ambayo itakuwa vizuri au ni mfano wa notes. Kuna air, alafu kuna nini kitu kingine? Kuna paper na materials zingine zote ambazo unajua zi conduct heat. So hiyo ni introduction into what transfer of heat, ambapo tumeangalia what ni method tatu kwenye transfer of heat, ambapo tumeangalia transfer of heat by conduction, transfer of heat by convection na transfer of heat by what radiation. Then tukaangalia hao, tukasema sisi kwa level yetu tutaenda kusoma transfer of heat by conduction, na katika hiyo level by conduction tena tutaangalia mifano mbalimbali na tumeona materials hizo ambazo ni bad conductor na good conductor kwa ajili ya kutransfer heat.
Na hapa kwenye thermal of heat by conduction ndio patakuwa parefu sana kuliko zile tatu zilizobakia. Itaanza by conduction, itakuwa ndefu kidogo, itafuata by radiation, itakuwa ndefu kidogo, lakini kwenye convection kwenye ni pafupi, hamna hata maelezo. Kuna maelezo tu, ni hamna maswali. So hizo njia mbili, by conduction na hiyo ya tatu, ya pili ambayo tulikuwa ya tatu pale by what radiation, hizi ndio zitakuwa zina maswali mengi. Kwa hiyo get prepared kwenye kipindi inayofuatia tutazidi kwenda deep zaidi kwenye upande wa thermal conduction, na tutaenda kuangalia kitu kimoja ambacho kinaitwa conductivity, lakini pia tutaenda kuangalia how hiyo conduction zinafanyika, tushasoma. Tutaenda kuangalia mambo ya coefficient of conductivity na vitu vingine kadha wa kadha kwenye vipindi vinavyofuatia. Basi nikutakia na wakati mwema na ufuatiliaji mzuri wa Dr. Mlelwa's Lecture. Thank you for watching na let's meet on the next section.